Matumaini yangu mzima mwenye afya tele, na nikukaribishe katika channel ya Sam Mastory TV ambayo inapatikana YouTube, pia sammastory.blogspot.com inayopatikana katika website, na kudownload app ya Sam Mastory kwenye Play Store pia na App Store. Uendelee kupata mambo mengi zaidi yatakayokufunza zaidi. Pia nikukumbusha kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele, mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Sam. Tuungane pamoja kuendelea na ile simulizi yetu ya Safari ya Kuzimu. Hii leo tukiwa mwishoni kabisa, ambapo tunamalizia kipande cha mwisho katika simulizi hii. Hebu turudi nyuma kidogo kwa siku iliyopita, siku ya Ijumaa. Mama aliweka ndoo chini, tulianza kugombania ule unga. Nilifanikisha kupata lepe la unga mkono mmoja na kuanza kubugia kama kichaa. Mama alicheka kisha akachukua ndoo yake, kisha akaondoka zake. Nilikaa pembeni nikawaacha wale jamaa wakiwa wanacheza kama mizuzu. Nilianza kujiuliza maisha haya mpaka lini, na wakishanikata tu ulimi sitorudi tena kuwa binadamu, na kwa nini nife kizembe kama hivi? Lazima nipambane kama wanaume mpaka tone langu la mwisho, lakini sio kufa kama hivi. Nilitafakari na nilipata wazo. Hapo ndipo tulipoishia wiki iliyotamatika. Sasa tusonge mbele wiki hii ikiwa tunamalizia simulizi yetu ya Safari ya Kuzimu. Kwa upande wake mke wangu, yule bibi alimwambia mke wangu apeleke michanga ya kaburi 10, kila kaburi na michanga yake. Mama, hivi nitaweza kweli? Alihoji mke wangu. Ndiyo, kama unamhitaji mme wako lazima ufanye hivyo, la sivyo leo wanamla nyama. Itabidi tufanye haraka ili tuweze kumnusuru mme wako, aliongea yule bibi kizee. Mke wangu alikusanya hiyo michanga na kupeleka kwa bibi yule kizee. Kisha bibi akaiweka kwenye ndoo maalum. Kilichofuata alichinja jogoo mkubwa na kumwamuru mke wangu anyonye damu ya jogoo yule. Mke wangu alitii, alifyonza damu yote mpaka ikaisha. Bibi akampa dawa nyingine. Bibi akamwambia, sasa tusubiri usiku kwa ajili ya vita kubwa. Ilipofika usiku, wachawi walikusanyika wengi siku ile, na kama kawaida mama alituchukua. Nilishangaa baada ya kuona wachawi wapo wengi hapo. Nilikumbuka leo ni siku kuu ya kafara na leo lazima nife mimi Musa. Mama unaniua, nililalamika, lakini aliendelea na shughuli zao kama kawaida, na ikafika muda wa sadaka. Tulikuwa misukule wengi sana wa kuchinjwa kutokana na wachawi walikuwa wengi, kwa hiyo walikusanya misukule kutoka sehemu mbalimbali tofauti. Lo, nilishangaa kumuona baba yangu ambaye tulimzikaga kitambo sana. Da, kumbe mama mshenzi kiasi hiki, mpaka baba yani mme wake naye alimuweka msukule ambaye ni baba yangu mzazi. Niliweza kumuita baba, lakini hakusikia wala kuonyesha ishara yoyote ya kuitwa na mtu. Wakati wa sadaka uliwadia na baadhi ya misukule ilikuwa ikiendelea kuchinjwa. Ilifika zamu yangu ya kuchinjwa. Niliwekwa kwenye jabari kubwa na mchawi aliyeshika panga aliinua juu lile panga, lakini ghafla akawa anakosa nguvu ya kuendelea kufanya lile tukio. Nikiwa naendelea kumuomba Mungu ili lisiweze kufanikiwa lile jambo, kumbe yule bibi kikongwe alikuwa ni hatari sana. Yule ambaye alikuwa akishika panga alianza kutetemeka, kila mchawi akabaki anashangaa, leo hali ya hewa haipo vizuri. Lakini mkuu wa wachawi akaonyesha dalili za kutaka kukimbia. Hapo hapo mwanga mkubwa ukatokea na kuwafanya wakose nguvu kabisa. Mimi nilishangaa sana machoni mwangu kwa kuwa vitu vile vilikuwa ni vigeni. Mama alilia sana akiwa anasema, naomba nisamehe, sitarudia tena mkwe wangu. Lakini yule bibi kikongwe na mke wangu wakawa wanakuja kwa umbali kidogo. Hapo ndipo wachawi wote walikuwa wamezilai bila kujielewa, kwa kuwa sikukatwa ulimi. Ila mke wangu pamoja na yule bibi wakanimwagia madawa ambayo hata siyafahamu. Mke wangu alifanikiwa kuniona mimi. Asubuhi iliwadia, watu walishangaa kuona wachawi wamelala hawana nguo, akiwemo na mama yangu. Ndipo watu walipochoshwa na vitendo vya wachawi kuwaua watu wasiyekuwa na hatia. Waliwachoma moto pamoja na mama yangu. Sikuwa na njia nyingine, nilibaki nikilia moyoni mwangu na kumshukuru mke wangu na bibi yule kizee kwa msaada wao kuniokoa mimi. Kwa sasa nina miaka kama 4 hivi, naendelea na familia yangu, tunaenda kanisani mara kwa mara. Haya yote kutokwenda kanisani Ndiyo maana yamenikuta mimi. Ndipo hapo nilipokumbuka kwamba Mungu ndiye muweza wa yote, kila jambo yeye ndiye mwenyekiti wa kuweza kulitatua. Hii leo tumefika tamati ya mkasa huu wa Safari ya Kuzimu. Juma lijalo nitakuletea simulizi nyingine ili kuweza kujifunza. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele, muandaaji wa simulizi hii anaitwa Sam. Nikutakie majukumu mema. Asante na kwaheri.